Hello FPL managers, Mkali hapa nikiwa pamoja na Scout Ipy kutoka FPL Tanzania. Karibu tena katika video ingine kuhusu interesting fixtures za Game Week 24. Tutaangalia baadhi ya mechi ambazo ni za kusisimua na zenye FPL assets wa maana kwa Game Week 24. Vipi Scout, unaendeleaje?
Ah, bwana naendelea vizuri kiafya, lakini ki-FPL hali sio nzuri kabisa.
Game Week 23 inaendeleaje kwako?
Bwana, kama nilivyosema bwana, haikuwa vizuri. Nahisi the content creator curse wanaisemaga, nahisi imenikuta bwana. Kwa hiyo imekuwa wiki ngumu sana kwetu sote, naweza kusema, lakini kama wanavyosema tupukute vumbi na kuendelea na pambano, au sio?
Yeah.
Ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Nimeumia, kwa hiyo nainuka na vumilia, nasonga mbele.
Safi sana.
Yeah.
Upande wangu hali ni mbaya. Hali ni mbaya. So far na 28 points, game week average I think it's 30. Niko kwenye 3 kind of 340 sijui 330K. Ridiculous. If you're new to this channel, karibu sana FPL Tanzania, ambao tunazungumzia kila kitu kuhusiana na FPL. Kila wiki tuna show kadhaa ikiwemo FPL TZ podcast, tukiwa tuna scout selection, kuna Mkali team selection and so much more. So make sure you subscribe, kutufuatilia, kutusupport na kukusaidia improve. Don't mind our frustration mwanzoni, lakini tunavyo cover FPL content hapo itakusaidia kuimprove kwenye mini league zako na kupata a nice rank and bragging rights. Kwenye video ya leo tutaangalia game week 24, lakini tutaangalia baadhi ya mechi. Tumechagua mechi kama 4 au 5 hivi. Scout atakuwa akitupa madini hapa na pale. Ya kwanza ni Newcastle na Everton. Scout, tell me about this fixture. Kwa nini it is interesting?
Newcastle wamekuwa na mtazamo mpya kabisa, wamekuwa timu ambayo inaonyesha inataka kubaki katika ligi. Well, tumeona from their transfers na pia tumeona from their last meeting with Leeds. Well, walimpa wakati mgumu, 1-0 defeat kwa Leeds. Well, kumkeep Leeds at bay ni kitu ambacho sio kirahisi for any team, unajua. Wewe kumzuia timu ambayo inashambulia kama vile ukiangalia wame retain a lot of players wao ambao walikuwa wametoka majeruhi and all that, kwa wamekuwa very strong side. Oh, right now Allan Saint-Maximin, Chris Wood, Trippier, ukiangalia wamefanya signing ya Guimaraes, a lot of vision from the guy.
Yeah.
Katikati as we are speaking right now, Newcastle wako katika kuandaa, yani kwa introduce wachezaji wapya katika usajili, Dan Burn na Matt Targett. So let's expect it will be a high scoring affair and mostly ikitoka kwa Newcastle. Everton siwapi shout kwamba wataweza kuwazuia these guys. Sawa, Lampard anakuja, but they've done nothing to show me kwamba wataweza kufanya kitu dhidi ya Newcastle. Newcastle, they are a different team. It's a different beast sasa hivi. Kwa hiyo ni mnyama ambaye ana njaa na anataka kubaki.
Maybe we are a bit carried away kwa excitement za hizi transfers na nini. Binafsi style yangu ya kucheza FPL napenda kuangalia kind of tested and proven assets. Kwenye graphics hapo tuna Saint Maximin na amekuwa na form fulani hivi, ingawa Newcastle they are poor, kama wana battle relegation right now, lakini you can see from game week 15 mpaka 23 jamaa ana stats za kutosha. Na kama ku refresh to memory, game week 15 ile game week ya kwanza kabisa ya December. Kwa hiyo this is the most recent kind of form ya mchezaji aliyokuwa nayo. Ameappear 7 appearances, shots on target 8 out of 16, expected goals 1.6. Amefunga magoli mawili, ana assist, ana creativity. We all know kwamba jamaa anapenda sana kuassist. So he has been like a talisman and he's very good. Seriously, as much as kuna hizo kina Wood wanakuja, tuna Trippier pale, kuna hao ambao watasajiliwa. Binafsi I would say inategemea na style ya FPL manager. You can go for Maverick and be first on the curve, ila they need to gel as a team. Individually probably they're the nice lineup. Sawa. Kwangu mimi it's a bit wait and see kwa hao wachezaji wengine, lakini I would very much consider Allan Saint-Maximin kwa sababu he has been there. Unajua, na sasa hivi yani confidence ipo kubwa. He has the flares, he can take on big teams. Umeona alivyo hapa shida Manchester and all that. And game mbili tatu zinazokuja sio mbaya.
Ana Everton, ana Aston Villa zote home, wana West Ham ambao West Ham a bit wamekuwa vulnerable when it comes to losing clean sheets. So I wouldn't mind kumleta mtu kama St Maximin. We can move on, West Ham na Watford. Hebu niambie why West Ham and Watford is an interesting match.
Well, interesting match kwa upande ya kwamba tunaangalia washambuliaji pekee kama ulivyosema mara kwanza, West Ham wamekuwa wagumu sana kwenye kukeep clean sheets. Na Watford pia, I don't remember the last time they had a clean sheet kiukweli.
Yeah, hawana.
Why not go for more players in this fixture? Well, Antonio, one of the highest most owned player, naweza nikasema one of the highest owned players. Lanzini hayuko owned sana, lakini ana moments zake of magic na ni nyingi sana. Akipewa hiyo opportunity atakufanyia unachohitaji yani pale mbele, na not very owned, kwa anaweza kawa differential if you have him. Ukija kwa upande wa Watford, kama tulivyosema, West Ham hawana clean sheets, yani very strong ones. Wanabahatisha bahatisha. Kwa hiyo well, Dennis ametuangusha wengi sana wiki hii jamani, nisamee, ninawapa ushauri, but we all know how these guys are. Dennis King, well, recently Joao Pedro. Kwa hiyo it will be an affair that will have goals from both sides. Kwa hiyo sikushauri go for the defense, sikushauri upange mchezaji kama Foster because these guys will have a way to get the ball back in the net. Bowen atafanya kitu. Bowen Messi tunavyopenda kumuita. Shout out to my friends wa FPL Tanzania.
Yeah.
Well, this is a fixture to hata the stats zina favor sana wachezaji kama Bowen and all that. There is a lot of goal involvement. Well, atakosa mechi ya Burnley but atakuwepo mechi ya West Ham. Kwa hiyo let's
Na mna swali hapo, Scout. What do we do na Watford strikers?
Yeah, well, nachoweza kusema ni kwamba just for this match because West Ham have hiyo disadvantage ya kuwa scored against, keep them. Utakuwa na one extra transfer the next week ya 25. Game week 25 itakuwa na very interesting fixtures.
Okay, let's move forward na fixture nyingine ambayo it is interesting. Burnley na Manchester.
This will be good news kwa wale ambao wanamiliki Ronaldo. We all remember in the reverse fixture jamaa walishinda 3-1. Ronaldo alichukua point nyingi zaidi, lakini tusahau obviously, yeah, tunaweza kusema Cornet hakuwepo, but still this guy is played very well. Ronaldo goal, assist, he will be a good captain shout for the week. Yeah, but tusisahau vile vile Burnley wana kijana wao Cornet, huyu jamaa ambaye akipata chance yeye ni anatandika tu. Kwa hiyo yeah, if you're going for the Manchester assets, go for the striking options. If you're going for the Burnley assets, it's only one asset ambaye namuona, ambaye ni Max Cornet. This guy is always good. Kwa sasa hivi tangia amefika Burnley, he's been the most very good player.
Umemtaja Ronaldo na kwenye graphics hapo nimeweka Ronaldo versus Bruno. Yes, Bruno hajafanya kitu cha maana sana msimu huu. Ukitoa zile goli mbili kwenye double game week ambao alitutesa sana non owners. To be fair or to be honest, hata namba zake hazikuwa great and everything, lakini yeah, people they've wame benefit 24 points. I don't want to sound like salty non Bruno owner, but what I'm trying to point it out, hawa jamaa wakicheza pamoja, we all know output zao zinakuwa hovyo wote wawili. Ronaldo ana shots nyingi, ukiona hapo kutoka Disemba mpaka sasa hivi ana shots 25, lakini on target only 6. Bruno ana shots 12, on target ni 5. Kwa hiyo percentage wise Bruno ana take few shots, ila I think around 30% zinaenda ni on target. Magoli yote wamefunga goli mbili mbili. Expected assists, of course Bruno anayo zaidi, ana 1.85 wakati Ronaldo ana 0.84. Assist ni 1 kwa 2. Kwa hiyo there is not much of a difference between these two people. Tofauti yao kubwa ni price, lakini kinacho ni kera mimi sijui kuhusiana na Manchester ni you don't know who will show up. Yani hawa jamaa huna uhakika kama unajua ni tofauti na timu kama City, tutaikava baadaye.
Wanaenda kucheza na Burnley, sio kwamba una uhakika jamaa wataenda watawabulldoze tena, wanaenda ni away. Kwa hiyo it is like, okay, it is a green fixture, but at the same time these people, they are unpredictable. You can't really tell for certain kwamba fulani ataperform.
Yeah, well.
Kwa hiyo kwangu mimi, as much as I'm a risky FPL kind of manager, I would definitely put David De Gea, Dalot and Bruno higher kuliko hata Ronaldo. Na of course mimi I got rid of Ronaldo for a reason, kwa sababu nilivyoona hizi mechi mbili zilizopita toka amepata majeruhi amerudi, sikuona anything ambacho kinani convince. Lakini ukiangalia Dalot, he is very cheap and alikuwa na flares, unaona going forward, tackles, nini, he's a very good defender. David De Gea, sihitaji hata kumtetea jamaa, he's on, yani yuko kwenye form, nafikiri yule prime David De Gea. Kwa nini nampa edge kidogo Bruno? Bruno naona kama confidence imeanza kurudi ile kwamba sasa I'm the kind of captain, I'm carrying the team now. While Ronaldo, he is kind of struggling. Unaona hata alivyotolewa ile mechi walioshinda 3, he wasn't happy kwa kocha. You get, kwa hiyo kwangu mimi napata wakati mgumu sana kumback Ronaldo going forward, wakati naona probably Bruno, we shouldn't sleep on Bruno. Bruno can do something. Sio kwa sababu eti ana namba za kutosha, lakini probably ana ka edge fulani, maybe ni recency bias, lakini usimjudge sana Bruno kuanzia game week 1 mpaka game week labda 15. Huko tunajua kabisa game week 1, actually game week 1, game week 2, game week 3 Bruno alikuwa vizuri, and then Ronaldo came.
It's a good point ambacho nakisema kwamba you go for Bruno kwa sababu tukumbuke kwamba midfielders wakipata goli it's 5 points, mshambuliaji akipata goli it's 4 points. Kwa kidogo inakuwa not so advantageous kwa wewe ambaye una Ronaldo afu mwenzako ana Bruno afu maybe wote wamescore. But pia mimi I remember kipindi Salah anaondoka niliwaambia watu, I think Bruno will be a very good change kwa, yani kama ukimpata unaweza ukaswitch to Salah kama akirudi and all that. And well, I didn't go for that, japo kulikuwa ni wazo na limeni punish Bruno. Since Salah went, Bruno ame perform vizuri, ame perform vizuri. So yeah, kutokana na recent form I can say kwamba ni kweli kwamba this guy ameanza ku, yani ame revisit his form alivyokuja, yani at that time, yeah, a little unaona a glimpse of that.
Yeah, a little bit. A little and yeah.
So yeah, it's good going for him.
And one last point ni kwamba why I'm choosing, let's say, maybe Dalot au De Gea au Bruno, au kama we your own Ronaldo owner, consider bringing Manchester United asset pia, whoever of your choosing, kwa sababu wana double game week 25. So it's kind of like planning ahead a little bit. Yes, tunaongelea game week 24 hapa, lakini ukitumia transfer yako moja ukamleta mchezaji binafsi, I seriously consider Bruno au labda Dalot, somebody I can play, kwa sababu as of now sina Manchester United asset. Another interesting fixtures we have here.
Joao Cancelo, who else? Mchezaji ambao kila siku anapewa nafasi ya kucheza. Actually one of the, nahisi yupo kwenye top 5 ya players wenye most minutes kwenye EPL. Hivi unaweza kweli uka imagine a Man City player most minutes top 5 kwa jinsi Pep anavyo rotate. Kwa hiyo yeah, price yake ni 7.1 kama sikosei. Third highest scorer in the game, a defender, third highest scorer, 1 goal, 8 assists. Kwa nini usiwe na asset kama huyu? Na ukiangalia wana back to back matches ambayo ina poor attack. Sawa, Norwich last time wameshinda 3 against, well, it was Watford.
Yeah,
But wana Brentford ambao wakiwa away, hii, tena kwa City, timu ambayo ina lots of clean sheets. Actually ndo inaongoza kwa clean sheets msimu huu.
of course.
Alafu wanakutana na Norwich. Oh, just imagine Cancelo. Na mwingine Laporte. Actually, Laporte has been very good, very good recently. In the last couple of matches, as I can recall vizuri, Laporte ame overperform Cancelo.
Yeah.
Kwa hiyo why not have him also? Au kama unaenda for a double up in defense kwa ajili ya City assets.
That's a very good decision.
Yeah, sure. Mi sina cha kuongeza hapo kwa sababu kama you missed Mkali team selection video unaweza ukacheki. Niliongea kuhusiana na Laporte and at that time walikuwa point sawa since December. Yeah, na Cancelo, ingawa he's not as popular. KDB versus Foden, man.
KDB tangia amerudi tunamuona ana pull the strings. Foden, the number 9 role, the false number 9 role, tunaona anapewa license ya sana ya kucheza. Well, alikuwa na adhabu mwaka jana kama sikosei. Well, imesamehewa na I think it's all behind them right now. Kwa hiyo, but tukikumbuka reverse fixture, goli lilikuwa la Foden, mpishi alikuwa KDB. Brentford nyumbani, they are a very hard team to face, but sasa hivi wako Etihad. Well, KDB, Foden, these guys will turn up. Will turn up. KDB anapata more license going forward. Kwa wale wenye Bernardo, sad news, this guy tangia amerudi Bernardo hasn't been going much forward kama tulivyokuwa tunamzoea. Kwa hiyo
Man, I don't have anything to add hapo. KDB naye mimi toka game week kama mbili zilizopita gutted kwa nini sikumpa ukaptain this game week, ameamua to score king. But yeah, kama huna funds za kumleta KDB, Foden is a best value pick. The only problem ni minutes, where KDB he's pretty much nailed. Ukiangalia hata hiyo graphics inakuonyesha since game week 15 KDB amecheza mechi 9, probably ametoka kama mara mbili au mara tatu, hajamaliza dakika 90, lakini he'll give you 70 plus minutes or 80 plus minutes. Maybe one caveat, Champions League inarudi. Welcome to Pep Roulette. You've been warned. Kwa hiyo kama unataka kumleta Laporte au Foden au hata KDB, you've been warned. Scout, let's finish up with this interesting match ya mwisho, Villa versus Leeds.
It's an interesting match kwa sababu mbili. Naweza kusema zaidi ya mbili, hizo mbili zikiwa ni wachezaji wa either teams. Kwa hiyo well, kama ulivyosema, Raphinha he's a proven asset. Week in, week out, bringing the points, either an assist or a goal. Na kwa ambao tumemuown, is a good asset. Jack Harrison alitushtua, but I'm not going to go there. Wamekuwa wakiretain players wao ambao walikuwa wameondoka injured. Kwa hiyo that's all I can say about Leeds. But my main focus for this match was the Villa players ambao nikimwangalia ni Lucas Digne. Lucas Digne for the past 3 seasons amekuwa one of the best flank defender ambaye ameweza kukimbizana na kina Trent Alexander in bringing returns. Sasa hivi as we are speaking, Target is on his way to Newcastle. Ile wasiwasi ya kwamba kutakuwa kuna rotation kwenye nafasi yake umepungua kabisa, slim to none.
Yeah.
More license of him going forward. Steven Gerrard anapenda wingbacks wake wakimbie mbele. Lucas Digne anaweza kufanya hivyo vitu. Set pieces anaweza kupewa license ya zile indirect free kicks, nachomaanisha analeta ndani wenzako wamalizie. Digne is a very good set piece taker kwa hizi indirect free kicks.
Yeah.
Kwa hiyo kama atapewa license ya kufanya kitu kama hicho, license ya kubomb forward, unajua Gerrard obviously atampa. He's a good person for this match. Leeds wanapenda sana kushambulia, obviously wanakuwa wana disadvantage yao ni kuacha backline yao kuwa open wakiwa wanashambulia sana. Kwa hiyo this itawapa opportunity nzuri for the likes of Digne ambao atakuwa anaenda forward kutoa kwa mipira kwa the likes of Watkins, Coutinho, Buendia. Last game week obviously ilikuwa ni Digne akamuassist Buendia akatoka with very very high points pamoja na mwenzake Buendia, so why not look for him?
Yeah.
Wamefanya transfer of the likes of Coutinho. Kwa hiyo yeah, a very good team to watch for this game week.
Yeah. One thing ambacho naweza kuongezea hapo kwa, well, Aston Villa in general, Digne is kind of a trap, lakini FPL hupaswi kuwa rigid, unapaswa kuwa adapt. Na Digne yule wa Everton toka msimu unaanza mpaka hii game week ya juzi kati kama 2-3 zilizopita, Digne was very frustrating kwa sababu ni yule mchezaji ambaye unaona ni machachari, yani kama anakupa points lakini hakupi, ila kashacheza mechi mbili na amereturn.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba Aston Villa I think ndo timu inaongoza kwa very nice fixtures, so investing kwenye Leeds asset, It will be very wise hasa kwenye hii the last half tunaoenda kumalizia msimu.
Ndio.
Very last question. Who are your top 3 captain picks for this game week? And I want you to be brief kwa sababu sitegemei kama kutakuwa kuna mchezaji nje ya hawa wachezaji ambao tumeongelea leo.
KDB versus Brentford. That's my first. Yani ni ambayo yuko top pale juu kwa oya, kama unaye mpe kitambaa, don't look anywhere else. Secondly, Bowen, obviously face Watford. Why go for him?
Yeah.
Bowen Messi, second highest point, the midfield ambaye apokea points za kutosha. The last but not least, ambao ndo the third, Cristiano Ronaldo. Well, najua tumesema Bruno versus Burnley, but on the reverse fixture this guy performed very well. Kwa hiyo why not just think of him mechi hii? Well, Ronaldo.
Great then. No problem at all, man. You are the scout. Naheshimu mawazo yako.
Mawazo.
Okay. Man, Scout, thank you very much for being here. Tumefanya hii kind of spontaneous video, which we've been planning for a couple of days now. But yeah, thank you very much, man.
Yeah, ni kweli.
Appreciate. Kama umefurahia video hii, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, kushare pia. Tunakukaribisha wewe FPL manager kujoin ligi yetu pamoja na group la WhatsApp kwa kufuata link nitakayoweka hapo chini kwenye description. Let's connect kwenye social media @mkali_1. Scout hapo unaona Twitter handle yake. Nakuomba usubscribe, nakuomba utufollow, tunakuomba uengage na sisi, your comments, your reviews.
Stop support.
Kwenye group letu la WhatsApp kule tunatoa ushauri, tunafanya analysis, banta ya kutosha, and the community is growing. So thank you very much kwa wote ambao tayari mshafanya hivyo vitu tunavyowaomba, na kwa wewe ambaye ni bado, please join the community.
Goodbye na msiache kucheza FPL jamani. It was just one bad week, tutaendelea. Tuko pamoja jamani. Wote tumepigwa.
Anyways,
Okay, goodbye to everybody.
until next time, bye bye.